Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) kimesema Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali (CAG) Profesa Mussa Assad amejichanganya katika eneo la utoaji wa hati kwa chama hicho kupitia ya 2017/18 iliyowasilishwa siku chache zilizopita. Kauli hiyo imetolewa Aprili 13, 2019 jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa organization na mafunzo wa Chadema Benson Kigaila alipokuwa akitoa tathmini ya chama hicho kuhusu ripoti hiyo kwa ujumla, huku akitoa ufafanuzi wa matokeo ya ukaguzi wa vyama vya siasa.
Chadema mambo yaliyoongewa na CAG au hoja ambazo CAG amezizungumza ni hoja tatu tu, hoja tatu tu. CCM wana hoja nyingi sana, nyinyi mnazijua nyingi sana. Sasa hata sisi ambacho tunashangaa, kabla tu ya kujibu kwanza hizo hoja za kwetu ziko namna gani, tunachoshangaa kwa nini sisi tupewe hati ya namna ile na CCM wapewe hati ya kuridhisha? Maana CCM wana hati ya kuridhisha, sisi tuna hati ya mashaka. Sasa tunashangaa kwa sababu gani? Kama kwa mfano kwenye moja ya hoja za Chadema, ni hoja ya tatu ya Chadema, ni kwamba Chadema tumetumia milioni 100 na kidogo ambazo hazina nyaraka tosherevu, milioni 100 na kidogo. CCM wana milioni 600 kwenye eneo hilo ambazo hazina risiti, nyaraka tosherevu. Sasa wanakuwaje na hati nzuri kuliko ya kwetu? Katika akili ya kawaida tu, hata kama ungekuwa wewe ni muuza maandazi, yani inakuweje wao wawe na hati nzuri kuliko ya kwetu? Kwa sababu kwenye eneo hilo sisi tuna matumizi yenye risiti ambazo sio tosherevu kwa shilingi milioni 100. CCM wana milioni 600 kwa matumizi hayo hayo, wanakuwaje na hati nzuri kuliko ya kwetu ghafla? Lakini cha pili, CCM wana pesa nyingi sana ambazo hawakupeleka kwenye mfuko ya hifadhi ya jamii, billions of money hawakupeleka. Sisi hatuna hicho kitu. Sasa wanakuwaje na hati nzuri kuliko ya kwetu katika eneo ambalo tunashangaa ni hilo, tunashangaa sana. Lakini huwezi kwenda kudai hati kwamba tupeni hati ya namna hii, sio? Lakini niwaeleze sasa hiyo swala ambayo sema la gari. Na ukitaka kujua swala la manunuzi ya gari likoje, soma ile nani ushauri wa CAG mpaka mwisho. CAG amesema pale mwisho kwamba kinachotakiwa ni nyaraka za umiliki za gari lile zibadilishwe kutoka kwenye jina la mwanachama binafsi ziende kwenye bodi ya wadhamini, kwa sababu anajua na alielezwa na mikataba alipewa. Kilichotokea ni nini ambacho CAG anajua na ameeleza pale, japo kama anakataa kwamba kuona mkataba mmoja. Kilichotokea ni hivi: wewe kamanda wa Mwananchi unafanya kazi Mwananchi, sio? Unaweza ukamuomba mwajiri wako mkopo ununue pikipiki au baiskeli au ujenge nyumba, unaweza. Sasa ukiomba mkopo, yeye anachotakiwa kuhakikisha anakupa mkopo, kama ana nafasi ya kukopesha, anakupa mkopo na anaweka namna ambavyo atahakikisha unarudisha ule mkopo ili hela ya taasisi isipotee. Kilichotokea ambacho sio kitu kigeni kwenye vyama vyote, kuna mwanachama aliyeomba chama kimkopeshe hela anunue gari, atarudisha hiyo hela. Makubaliano ya kimkataba ya chama na mwanachama, ya bodi ya wadhamini na wanachama, ambao CAG aliona mkataba wake kwamba atarudisha hela hizo ndani ya miaka 3. Na ndio maana chama kilikuwa kinunui gari, chama kilikuwa na shida ya gari. Aliyekuwa na shida ya gari ni mwanachama.
Chama kikaamua kwa sababu huyu mwanachama anataka kununua gari ili hela ya umma isije ikapotea, si unataka gari gari ya namna gani hii, twende ukanunue. Chama kikaenda kulipa kwa yule muuzaji, na chama kikachukua gari kikakaa nalo, hakikumpa, kikakaa nalo mpaka arudishe huo mkopo. Miaka miwili alipokuwa hajarudisha, chama kikamwandikia barua kufofeti ule mkataba, sio kwamba hurudishi hizi hela. Mwanachama yule akakubali kwamba hana uwezo wa kulipa kwa wakati ule, kwa sababu biashara zake zimebadilika. Chama kikachukua lile gari. Hivi tulipokuwa tunaenda kununua hilo gari ili huyu mwanachama apate hilo gari, lingesajiliwa kwa jina la nani? Anachosema msajili kwamba limesajili CAG, sorry. CAG anasema limesajiliwa kwa jina la mwanachama. Gari alikuwa ananunua mwanachama lingesajiliwa kwa jina la Chadema? Angesajiliwa kwa jina la kwake, lakini chama kinabaki nalo na yeye alilikuta lipo. Hakukuta, angesema kuna gari alipo, amelikuta lipo, ila liko kwenye jina la mwanachama, kwa sababu gari akilipa hiyo hela inakuwa na mwanachama. Aliposhindwa gari limerudishwa. Kinachotakiwa na alichokikuta CAG ni sasa, kwa sababu gari liliandikwa kwa jina la mwanachama, kwamba akimaliza kulipa hela kwa Chadema ili abaki na gari lake. Sasa kinachotakiwa kufanyika ni kubadilisha nyaraka sasa za umiliki kutoka kwenye jina la mwanachama yule kuwa kwenye bodi ya trustee wa Chadema. Huoni kama ni umakini mkubwa kwamba tumemkopesha hela mwanachama? We mwajiri wako akikukopesha hawezi kufanya hivi. Mimi naamini hivi. Mwajiri wako akikopesha kununua gari hawezi kubaki na gari. Atakuwa anakukata tu au mnalipana mliokubaliana, lakini gari utakuwa nalo. Sisi gari tuko nalo. Wabunge wanakopeshwa magari na serikali, sio? Si wanalipa? Kwani serikali inabaki na magari? Kwani yanaandikwa kwa jina la serikali? Si andikwa kwa jina la bunge? Sisi kwa umakini tuliamua sawa itaandikwa kwa jina lake kwa sababu ni mali yake, lakini kwa sababu amekopa kwenye chama, chama kitabaki na gari mpaka amalize kulipa, tutampatia gari. Alipokuwa hakuweza, gari liko kwenye chama na CAG amelikuta gari kwenye chama. Kwa hiyo hiyo hoja ni hoja nyepesi sana ambayo iko namna hiyo. Iko hivyo. Siko naamini tukawa tumeelewana kwamba hiyo hoja ya gari iko hivyo. Soma ile nani ya CAG, anachosema ni umiliki ubadilishwe, na yeye anaitareti yote hii kwamba alikopeshwa kwa namna hiyo, chama kikabaki na gari na namna hiyo. Anachokataa tu ni kwamba hakuona ule mkataba wa bodi ya trustee na mwanachama yule ambaye ni mkopaji. Aliuona na upo.
Subscribe MCL Digital.